Tabora, karibu Toronto.
Kumulombele Samia mutemi wa nsi mu Tanzania. Kumulombele Samia mutemi wa nsi mu Tanzania. Mwamiye, mwamiye baba, hulika mwami leka kulila kulondeze pambala.
Hizi ni salamu za upendo na unyenyekevu kutoka Tabora Unyamwezini kwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, zikiunga mkono juhudi na jitihada za kupambana na lishe duni nchini Tanzania. Matumizi sahihi ya vyakula vya asili vinavyopatikana katika maeneo tunayoishi inaaminika kuwa ni msaada mkubwa katika kutokomeza utapiamlo na udumavu. Hapa mkurugenzi mtendaji Taasisi ya Chakula na Lishe nchini Tanzania TFNC Dr. Galmana Leina anatoa pongezi kwa mkoa wa Tabora kwa kuonyesha njia ya kuenzi na kuendelea kutumia vyakula vya asili vinavyozingatia lishe bora na mlo kamili katika kutokomeza utapiamlo na udumavu.
Wengi tunaamini vyakula vinavyotoka ughaibuni au nje ya mipaka ya nchi yetu ndivyo vinavyofaa. Na mimi kwa kweli pia nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuweza kutuonyesha na kutuaminisha kwamba vyakula vyetu bado vinatija na ni muhimu. Ni matumaini yangu kwamba kwa muongozo huu sasa tulioanza, changamoto hii tutaondokana naye. Ninaomba nitoe shukrani za dhati kwa mkoa. Kwa kweli wametuonyesha ushirikiano mkubwa sana katika maandalizi haya, na ni matumaini yangu kwamba utatoa wito kwa mikoa mingine ijitolee nayo iweze kuadhimisha siku hii, iwe kama hamasa katika mikoa yao ili tutokomeze kabisa utapiamlo.
Kwetu sisi Wanyamwezi, hii ni sehemu ya pishi la asili kutoka kwa Bi Anna Shango lenye faida na virutubishi tosha katika mwili wa mwanadamu.
Naandaa chakula cha mkulima anayekwenda shambani. Huyu mkulima anapokwenda shambani, ina maana kwamba atashinda shamba, njaa itamuuma. Baada ya kuwa yeye anunue sijui mkate, mandazi na nini, yeye anatumia chakula cha asili, viazi vilivyochemshwa vinavyoitwa matoborwa, tumechanganya na viazi vile ambavyo havijachemshwa vinaitwa michembe. Mchanganyiko huu ukishapikwa na ukawiva, chakula kizuri sana ambacho hata sikia njaa kuliko labda angekula mkate, angekula labda skonzi. Ni vyepesi hivi, ni vizito kwa sababu ni vyakula vya wanga. Vinamsaidia mkulima au mtu yeyote akiwa nyumbani kula chakula hiki, kwa sababu ni kizito, hawezi kusikia njaa haraka. Kwa hiyo mimi nimependa kupika hiki chakula ili na wengine wajifunze, wajue kwamba hiki chakula ni muhimu mwilini kuliko hivyo vitu vingine vya kuoka. Hiki chakula ni mtu yeyote ana uwezo wa kula, iwe nyumbani iwe wapi, hiki chakula mtu yeyote anakula, warika lote.
Lishe bora inakwenda sambamba na suala la upimaji lishe, lakini ni kwa namna gani zoezi hili linafanyika na kuwa msaada kiafya kwa mwanadamu?
Rahma Sheshe
ni afisa lishe halmashauri ya wilaya ya Nzega.
Katika upimaji wa hali ya lishe tunafanya uchunguzi kwa kuangalia uwiano wa uzito na urefu, na tunafanya hivi kwa watu wazima, kwa watoto chini ya miaka 5 pamoja na vijana balehe. Tunafanya upimaji wa hali ya lishe kutambua basi ulaji wetu na mwenendo wetu wa maisha tunaofanya unazingatia lishe bora. Kwa mfano, umekutwa na uzito uliokithiri, maana yake obesity. Tunakupa ushauri kwa kuzingatia vitu viwili. Cha kwanza ni ulaji unaofaa, na tafsiri fupi tu ya ulaji unaofaa ni kula chakula kutoka makundi matano ya vyakula, kikiwemo vyakula vya nafaka aina ya mizizi pamoja na ndizi za kupika. Kundi la pili ni vyakula vyenye asili ya wanyama pamoja vyenye asili ya jamii ya mikunde. Kundi la tatu ni mboga mboga. Kundi la nne ni matunda. Kundi la tano na la mwisho ni mafuta, asali na sukari, ambapo kundi hili tunawashauri watu kutumia kwa kiasi kidogo mafuta na watumie mafuta ambayo yanatokana na asili ya mimea, na pamoja kutumia asali kwa ajili ya kuimarisha afya zao.
Hakika wenyewe tunasema Toronto ya Unyamwezini, utamu mwanzo mwisho.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.